Wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana,
Mungu wa huruma,
ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana,
we Baba, unayetujali,
ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana.
we Baba, ni wewe Baba, wema wako ni mkuu.
Juu ya mlima uliwekwa mti uliodharauliwa.
Ambayo yanayoingia katika kiwanja hiki cha ndege cha Mwanza kwa ajili ya kuja kumpokea shujaa wa imani Dr. Moses Kulola.
Makomando wa Yesu
Nipo katika kiwanja cha ndege jijini Mwanza. Hapa nimekutana na mchungaji Mgunda. Hebu nimsikilize mchungaji Mgunda kuhusu kifo hiki cha Dr. Moses Kulola. Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari ya uzima?
Nzuri sana.
Umeupokeaje msiba mkubwa huu ambao ni wa kitaifa kabisa uliotokea hivi karibuni wa askofu wetu Dr. Moses Kulola?
Msiba huu una pande mbili. Kimwili ni huzuni, lakini kiroho ni ushindi, maana amemaliza kazi. Baada ya utumishi mgumu muda mrefu.
Amemaliza kazi. Amen. Na mimi kabisa nakumbuka Dr. Moses Kulola alikuwa anapinga sana imani potofu ambazo zinazoharibu na kupotosha makanisa. Je, katika hii imebaki ni challenge kubwa sana kwa wachungaji na wainjilisti. Umekuwa ni mtu wa karibu sana na Askofu Mkuu Dr. Moses Kulola. Unawashauri nini wachungaji na wainjilisti ambao wamebaki katika kazi ya Bwana?
Wachungaji na wainjilisti ningewashauri mambo makubwa mawili. Moja, tumuombe Mungu kuwa na kupona, atupatie Daudi na Joshua.
Amen.
Ajidhihirishe mwenyewe.
Amina.
Mashindano ya kuwa na vyeo tuyaweke pembeni.
Amina.
Na la pili, sisi watumishi wa Mungu tulirudishe kanisa kwenye msingi kibiblia.
Amen.
Maana washirika wamejichanganya na mbegu za wanadamu. Ili kanisa letu liwe safi kama vile Mungu amekusudia.
Amina.
Maana tunajiandaa kwa ajili ya unyakuo.
Basi nakushukuru sana mzee. Mungu akubariki sana. Ninakutakia majonzi mema kabisa, lakini na imani ya Bwana Mungu atazidi kutia nguvu.
Tunao ujasiri, asante.
Asante sana. Hapa nipo katika kiwanja cha ndege cha Mwanza. Hapa nimekutana na mjukuu wa kwanza ambaye anaitwa Yanga Wile Kulola, mjukuu wa kwanza katika familia ya Askofu Dr. Moses Kulola. Napenda kukusalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani wewe ndio kijana mkubwa, mjukuu wa kwanza katika familia ya Moses Kulola. Msiba huu ni msiba mkubwa sana.
ambao umekupata. Mungu azidi kutia nguvu na azidi kusongesha katika maisha haya ya kiroho zaidi zaidi na zaidi. Unapenda kuwashauri nini ambao ni wadogo zako huu msiba?
Zaidi kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ni moja ya maneno ya Mungu. Na zaidi niwatie moyo kwamba sema kwamba tushirikiane kwa sababu ni kipindi kigumu sana. Hatukutegemea wala kutarajia, lakini mipango ya Mungu. Zaidi tushikamane na tuyaenzi yale ambayo tumekuwa tukiaswa ama tumekuwa tukihusiwa na marehemu babu yetu na askofu mkuu Dr. Moses Kulola.
Basi nakutakia siku njema, Mungu akutie nguvu katika majonzi haya makubwa ya kitaifa. Asante sana. Ndugu mtazamaji, kama jinsi tunavyoona umati huu katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza, maelfu ya watu waliokuja kupokea mwili wa marehemu Dr. Moses Kulola, shujaa wa imani.
Maisha ya mwanadamu ni kama maua, leo huchanua na kustawi sana, kesho hunyauka na kukauka, kisha hutupwa kama uchafu.
Hutupwa kama uchafu.
Kesho hunyauka na kukauka.
Ndio tunapoisubiria ndege ambayo itakayokuja na mwili wa marehemu Dr. Moses Kulola, shujaa wa imani. Huu ndio umati mkubwa kabisa ambao umekuja kumpokea mpakwa mafuta wa Bwana Dr. Moses Kulola. Huu ndio umati mkubwa wa waumini wa kanisa la EAGT na makanisa mengine na madhehebu mengine tofauti tofauti ambayo yamekuja kupokea mwili wa marehemu Askofu Mkuu Dr. Moses Kulola, shujaa wa imani.
Hatutayakosa kwa sababu kama tunavyofahamu mzee huyu ameandaa watumishi wengi. Wako watumishi wengi na tunaamini watachukua nafasi yake kwa mafundisho na malezi yale ambayo amewalea. Wao naamini watachukua nafasi hii, wataliendeleza kanisa na wataendeleza kuhubiri injili iletayo amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Na labda wito sasa kwa Watanzania na jamii nzima ya Kikristo ambayo
Jambo la kwanza, tuwe watulivu, tuikubali hali iliyotokea. Lakini cha msingi tuyaenzi maisha yake ya kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Hayo ndio mambo tuyaenzi. Tukiishi maisha ya kujitoa kumtumikia Mungu, kuishi maisha ya kumpenda Mungu, tutakuwa tumemwenzi vizuri na watu wataona kweli kwamba ametuachia zawadi na urithi wa kumpendeza Mungu katika maisha yetu.
Labda ratiba sasa iliyopo sasa hivi hapa baada ya kupokea mwili wa marehemu, nini ambacho kitaendelea?
Pengine niseme kwamba kiongozi mkuu ambaye ni katibu mkuu ndio tunayetegemea kumpokea kwa wakati huu. Atakapoingia atatupatia ratiba jinsi mambo yatakavyokuwa. Mtajulishwa.
Litafuata gari la mwili wa marehemu, gari la jeneza. Baada ya hilo litafuata gari la mjane. Baada ya hilo gari la mjane litafuata gari la watoto pamoja na wanabugando Injili. Baada ya hilo gari sasa yatafuata magari ya maaskofu wakuu wa madhehebu mbalimbali. Kutoka hapo yatafuata magari ya maaskofu wa kanda. Baada ya hao maaskofu wa kanda yatafuata magari ya maaskofu wa majimbo. Baada ya hapo yatafuata magari ya wachungaji. Baada ya hapo litakuja gari la itifaki. Halafu na baada ya hapo ndipo magari mengine yote yatafuata. Naomba tafadhali Kama una nafasi katika gari lako, tunaomba uchukue watu. Ubebe watu. Usiende tu.
Maisha ya mwanadamu ni kama maua, leo huchanua na kustawi sana, kesho hunyauka na kukauka, kisha hutupwa kama uchafu.
Hutupwa kama uchafu.
Kesho hunyauka na kukauka, kisha hutupwa kama uchafu.
Kama uchafu.
Maisha ya dunia hii ni mafupi sana, tena muda wake ni wa tabu na shida, shida. Uwe na maisha mazuri nayo ni shida, uwe na maisha ya raha nayo ni tabu, tabu, tabu. Tukimbilie wapi kwenye maisha ya furaha? Maana dunia hii si mchezo, lazima unyauke kama maua.
Hili ndio gari ambalo litakalo ubeba mwili wa marehemu Askofu Mkuu Dr. Moses Kulola. Hawa ndio wanaosubiria mwili wa Askofu Moses Kulola. Ni maaskofu wenzake ambao wanategemea muda sio mfupi kuja kuchukua mwili wa marehemu Dr. Moses Kulola.
Na kukauka, kisha hutupwa kama uchafu. Kesho hunyauka na kukauka, kisha hutupwa kama uchafu.
Maisha ya mwanadamu ni kama maua yanachanua leo.
Hiyo ndege ndio inayotua sasa, iliyobeba mwili wa marehemu Dr. Moses Kulola. Ni maelfu ya watu wako katika viwanja hivi vya ndege vya jijini Mwanza, wamekuja kupokea mwili huu.
Kifahari, penzi ama na mengineyo, lakini mwisho wa hayo utanyauka tu.
Watu wakiangalia hiyo ndege iliyotua katika viwanja hivi vya airport Mwanza. Ndege hiyo, mtazamaji, ndio iliyobeba mwili wa marehemu Askofu Mkuu Dr. Moses Kulola, shujaa wa imani. Endelea kuwa nasi katika matukio yote yanayokuja mbele yako.
Dunia yote wakufahamu, lakini utanyauka tu, na mali zako zote zitatawanywa tawanywa ovyo. Maisha ya mwanadamu ni kama maua, leo huchanua na kustawi sana, kesho hunyauka na kukauka, kisha hutupwa kama uchafu. Kesho hunyauka na kukauka, kisha hutupwa kama uchafu.
Tukimbilie wapi kwenye maisha ya amani? Tukimbilie wapi kwenye maisha ya faraja? Yesu Kristo Nazareti aliye hai, aliyekwenda mbinguni kutuandalia makao, anao uzima, uzima wa milele.
Ndani ya Yesu,
ndani ya mbawa zake kwa furaha, tutastawi sana ndani ya mbawa zake kwa furaha, na kisha mbinguni uzima milele.
ndani ya Yesu, Tukimbilie kwa Yesu kwenye maisha mema marefu,
Tutastawi sana ndani ya mbawa zake kwa furaha, tutastawi sana ndani ya mbawa zake kwa furaha, na kisha mbinguni uzima milele.
ndani yake,